So mimi nataka kusema tukienda bunge, hata akiwa CDF, hata akiwa the constituency is not going to be divided after the review ya boundary ya IEBC. Wacha tuwe, hata America kuna wale wanaitangwa super constituencies. Super constituency inaendanga hivi, ni moja lakini population inagawanyishwa. Akiwa kule bunge, ule mbunge mwingine ambao ako na watu wachache ana vote mara moja. Mimi ikifika maneno ya voting na vote mara mbili. Tuko pamoja? Akiwa ni CDF napatiwa mara kulingana na population. Unaonaje hapo? Mnaonaje hapo? Alice Wambui Ng'ang'a, member for Thika Town constituency, Koimburi wa Juja, Mheshimiwa King'ara wa Ruiru. Our population is too high kwa kupatiwa the same CDF na constituency ziko na watu wachache sana. My 30 million shillings ya kugawanyisha watoto wangu, ukienda Kameno Primary School ama uende St. Patrick's Primary School ama uende hapa Kimusho ama Broadways ama Kianjau, the population ya watoto wetu wale walifanya class 8, it is very high. Watoto wetu wale wanafanya form 4, it is very high. Unaona nikigawanyisha pesa yangu haitoshi. It is a high time tuanze kufikiria hata akiwa sio constituency zitagawa pesa ya CDF tusipatiwe kulingana sitikaigananio ta magego. Tuko pamoja? Wacha pesa itigawanyishwe, wacha hata population ionekane. Hakuna wanda na wa mgongo. Otile mwana wanda na wa mgongo. Tuko pamoja? Mtoto wa Kenya ni mtoto wa Kenya. Wacha mtoto wa Thika atoshanishwe na huyo mtoto mwingine, wengine wanapatiango basari yao yote full. Sasa ile mimi nagawanyisha watoto hapa 6,000 na 8,000. Tuko pamoja? Hii mimi nitasukuma na nitasukuma vilivyo ya kwamba let us also take care of the population of our people, wale ambao walituchagua na wakachagua serikali kuu. Tuko pamoja? I am not comfortable with the money for CDF to which I am receiving.
Kwa hivyo hata tulikuwa na proposal, tulikuwa tunaomba tuko na shule tano hapa, tuko na St. Patrick, tuko na Thika Primary, tuko na Muslim, tuko na General Kago, shule tano za primary ambazo ziko kwa eneo moja. Tulikuwa pia tunapendekeza kama angeweza kutupigania tuwe na day secondary school public moja ya hizo shule, ili wale wazazi ambao hawawezi kupeleka watoto wao shule za kulala na hawana hiyo fedha waweze kupeleka watoto wao katika hii shule ya public, ili tuondoe hawa watoto ambao wanakaa mitaani kiholela holela bure.
Kwa sababu tunaelewa umuhimu wa CDF, tunasema ni asanti na tunaomba zile miradi zilikuwa zimekwama ziendelee kufanyiwa kazi kabla ya kuanzisha ingine mpya, kwanza tukamilishe ile ilikuwa, na tutafurahia sana.
Hizi pesa za CDF kabla zifanye kitu ingine, wale watoto wote walikuwa wamekosa fees na wale wamepita saiji, kuna wale wamepita na wamekosa fees, wa make sure kila mtoto amefanya nini, ameenda shule. Ili mabaki itabaki, wajue vile watafanya repair hizi vitu. Huku hakuna stima, ofisi ya chief ijengwe pale, chief hana ofisi hapa. Nimesema stima hakuna, hizo vitu zote zitengenezwe, hata maji hapa hakuna. Hizo vitu zote zitengenezwe. Hii area inaweza wekwa fence. Unajua hata hakuna security, hakuna kitu mtu anaweza weka hapa ikae safe. Na tutafu.
Kuna choo wameomba pale na nitajua vile tutafanya hiyo choo ya mechanic, nitajua vile nitakuwa hapa. Sitaki kusema maneno ya ofisi, ni unajua vile nasema. Niliona the same.
Omba msaada kwa watu tukareinforce wao, hawangeweza kutoroka.
Ni kama ni ya kanjo hapa, hata sio ya MP, si ndio? Sasa tunaendelea tuko hapa ya.
20 nitakuja nikuone, lakini sitaki kutangaza. Watu watajua hiyo ndio ile siku na kuanga kwa ofisi za ifanya.
Tumeanza kukaribia shule, tumeanza kuelimisha walimu vile.
Lakini nikiangalia nikiona Nitakuwa nakupatia
Wakilisha library, Kenya National Library Services ndio
barua kama vile OCS wetu Mwangi alisema na ACC ya kwamba
Maji nusu yake ni ya ziwa, inafanya kazi gani? Naomba tuangalie.
ofisi, lakini sana sana nitakuwa naenda mashinani. Let me tell you what I experienced, kwa sababu mimi sio kwa wanakuja wanajua nikienda kuambia mheshimiwa niko na njaa, atakubali mimi ni mama na watanionea huruma. So it became a habit when I
tumeanza kukaribia shule, tumeanza kuelimisha walimu
Tukimbizane na vile maisha inaenda ya kidijitali, si ni kweli? Na hiyo pia tutafutia tu laptops mtuwekee in one of the facilities ili tuweze kusaidika kama sana na bangi. Bangi inavutwa kama sigara. Mimi niko na mtoto
Sana PA wa MCA wetu, ningetaka sana utuangalilie hizo magari za county government. Tuko huko jua kali, tumekaa chini sana sana, hatukuwagi recognized wakati kuna projects like mashani. Mr. Chair, kwa ofisi yako ile meza unatengeneza unatumia inatengenezwa juu.
student, lakini hatuna computer enough na hatuna viti.
rahisi rahisi, wale ma engineer electrical courses.
Packages na ku empower them. Pale
Hakuna mtu mwenye anijui, video tuna wasumbuanga huko kwa media.
Omba msaada kwa watu tukareinforce wao, hawangeweza kutoka, na tuliwalete chifu akatutuma tukawalete kuleta kwake. Ofisi mzuri ya chief ni kuwa na ni ile ofisi ambayo atakuwa na ofisi yake, awe na self.
Simama, uko na maono, isn't it? If you want to be a leader, there's that thing. Most of the things have been highlighted here, but I want to be very precise because I'm an opinion leader here. Churu, tulisimama last election tukabagwa, lakini tuko ile kitu tu inaweza kutusaidia bwana OCS, sio kuweka hao ndani na kupeleka approved, ni kutengeneza rehabilitation center hapa watibi. Na mimi najua iko kwa docket yenu kwa sababu hiyo ni nini ya serikali, imetoka kwa office of the president. Kwa hivyo hiyo tafadhali, hata hawa phone snatchers zamani walikuwa wanashika simu wanaenda mbio.
Kuna hardware huko, and we are also joined in youth groups. So
Si ndio hivyo? Mũtianyita ũrĩa ndaiga. Mbunge ndĩmwaragĩria mbunge Tuesday na Wednesday na Thursday. Thikũ icio ingĩ nĩcio ndĩkoragwo ndĩkuo. Ĩĩ, nĩguo tuiguana.
tuliwakilisha library, Kenya National Library Services ndio, na saa hii tumeingilia mtandao wa vijana wetu. Ukikuja utakuta watoto wetu wamekaa chini kwa sababu hatuna viti.
Be solved by the people who reside here.
kwa maana siku hizi imewekwa kwa Micro Small Enterprise. Tuna request recognition of those artisans, jua kali artisans kwa projects za serikali.
Asante sana. Thank you very much. Na.